Okay, mimi ni Sam Wellness once again na hii ni Morning to Afternoon The Buzz Gospel on Saturday. Na hii ni exclusive interview ya The Buzz with Bebe Luvanda. Yuko hapa mdada mwenyewe amependeza kweli kweli. Na wimbo unaosikiliza ni wa kwake, right? Ni wimbo ambao ni mpya kwa sasa hivi. Ni moja kati ya nyimbo zako mpya, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi una muda gani wimbo?
Una mwezi mmoja.
Yeah, unaweza kusogelea mic itakuwa vizuri zaidi.
Una mwezi mmoja na siku kadhaa.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Lakini wimbo wako umeenda viral sana. It seems like kama vile wewe ulikuwa unaimba tangu muda mrefu sana, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Na hii nasema tu nikiwa na ushahidi wangu mimi mwenyewe, lakini ni kama vile ulikuwa unasubiria kitu fulani, sasa ni ifike muda wa kutoka. Ulikuwa unasubiria nini hasa?
Na nahisi pia ilikuwa ni nyakati tu. My season was not ready. Yeah, kwa sababu mimi nimekuwa nikiimba lakini nilitoa wimbo 2017 ikawa mambo ya shule from there.
Yes.
Kwa nahisi sasa hivi ilikuwa ni wakati maybe. Ilikuwa ni wakati sahihi pia.
Okay.
Yeah. Nice.
Mdada mwenye sauti yake in town.
Glory to God.
I say. Well, mimi nimefurahi kuona new upcoming in town umeenda viral sana I say. Issue kuita hapa sio kwamba kwa sababu ya kwenda viral, no, ila kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu and I hope uko na vitu vingi sana. Naomba tuanzie na jina lako, Bebe Luvanda. Leo nimekutana na watu wawili ambao wote wanatumia nickname. Okay, na wewe pia ni mtu wa pili unaingia kwenye hiyo list. Bebe Luvanda. Jina lako kamili ni nani?
Naitwa Beatrice Paul Luvanda.
Ni Beatrice Paul Luvanda.
Beatrice Paul Luvanda.
Haya, hebu niambie hiyo Bebe imetokea wapi? Kwa sababu mtu anashindwa kuita, tunaita Bebe, tunaita Babe, tunaiteje yani?
Okay. Ajali.
Yeah.
Okay, Bebe limetokana na Beatrice. Ni mtaje mwanzilishi sasa. Kuna bro mmoja anaitwa PV Demudia ambaye nilifanya naye kazi ile ya wimbo wa kwanza Ekele. So katika kuangalia, kwa sababu ndio ilikuwa wimbo wangu wa kwanza, wakasema okay, so unajua Nigeria wana issues za branding and stuff. So akasema Beatrice, nimesikia hapa Tanzania kuna ma Beatrice wengi, Beatrice Mwaipaja, Beatrice nani nani, kila mtu ni Beatrice.
Wengi, Mwaipaja, yes.
So why can't you usije na kitu kipya ambacho kitamfanya mtu awe na attention? Okay, Bebe, who was Bebe? Na actually hakusema Bebe, yeye alisema Bibi. So alisema Bibi Luvanda.
Ili isomeke vile.
Ukisikiliza kwenye ile nyimbo yangu ya Ekele, ameni introduce alisema internationally Bibi Luvanda.
Yeah, najua hiyo nyimbo hiyo.
So yeah. So yeah.
Ina mazi fulani kama ya Kinigeria hivi.
Yeah, alikuwa ni mhusika mkuu kwenye ile nyimbo. Kwa alini introduce kama bibi. Sasa kwa sababu wengi ni kama mtu kama bibi anaanza bibi kwanza, no, no, no.
Yes, bibi.
Isiwe bibi, iwe Bebe. So kibongo bongo ikawa Bebe, na kwa sababu ni nickname pia ya Beatrice.
Okay.
Beatrice unaweza kumuita Bite, Betty, Bebe, hivyo.
Yes.
So
Na ndio kitu nataka nikwambie, kwa nini haikuwa Betty, haikuwa Bite, ikawa Bebe. Kwa hiyo hilo jina technically wewe sio, yani ulipewa na ukalizika nalo.
yes, in branding. Yes, it's okay.
Na wazazi wako walijisikiaje mama?
Though mwanzoni ilikuwa ngumu kwangu pia kulipokea. Mimi Bebe. Na mtu alikuwa akiniita sometimes mpaka naona aibu kujiintroduce Bebe, lakini baadaye nilivyo nani nikaona okay, it's okay.
Yes. Okay.
It's normal. Na baada ya mimi mwenyewe nilibidi niende nika research kwanza ili Bebe ni nini.
Wow. Na tafsiri yake ni nini?
Ni nickname tu ya kifupi cha Beatrice, kama vile wana Kelvin ndo K, sijui nani, Brigitte mtu anaita B, yeah, G, ndo kama hiyo.
Okay. Yes.
Sasa ni Bebe kifupi tu. So nilivyojiridhisha, yes, though yeah, wanalifahamu ingawa nyumbani hawaniiti Bebe.
So mpaka nyumbani tayari wanalifahamu hilo jina. Walikubali.
So unajua tena nyumbani mamangu hawezi kuniita Bebe.
Yes.
No, ana majina yake mwenyewe special. Ila ana majina special.
Okay. So unalo pia jina lako la nyumbani manake.
Yeah.
Hilo liache.
Hilo linamezewa.
Hilo liache. Alright, bana, hii morning to afternoon niko na Beatrice, maarufu kama Bebe Luvanda. Ni wasanii wachache sana wa muziki wa Injili ambao wanatumia nicknames.
Yeah.
Ni wachache, maanake unaingia wewe, nani tena mwingine, yani hapo ni wakutafuta tafuta wapo.
Labda kina mkandamizaji.
Yes. Yeah, au yani ndio watu ambao wanatumia nickname, lakini wengi hawana kabisa desturi ya kutumia nickname. Umeona, mimi nataka tuende tu haraka haraka, baadaye nataka tu trace back kwenye nani yako kuhusiana na idea nzima ya wimbo ya Atanilinda. Ndio maana nikwambia moja kwa moja kwamba it seems like kama vile ni mtu ambaye ulikuwa una practice muda wote. Yaani ulikuwa unasubiria sasa hivi nikitoka asiyenijua atakuwa amefanya makusudi.
I know. No.
Niambie mama, umetrain kwa muda gani na mpaka wimbo umeenda kutoka?
Okay.
Moja kati ya nyimbo nzuri sana.
Okay, mimi ni mwimbaji. Ko nina nyimbo Unajua waimbaji wengi wana madaftari ya nyimbo.
Okay.
Guys, wana madaftari ya nyimbo.
Yeah.
So mimi nilikuwa nina nyimbo nyingi. Ingawa wimbo niliupata kama mwaka juzi, kama sio mwaka jana.
So ulikuwepo tu huo wimbo?
Ulikuwepo. Actually zipo nyimbo. Kwa kuingia studio ndo nikaingia mwaka jana.
Yeah. Yes.
Mwaka jana ndo nikairecord, lakini ulikuwepo. Yeah. Na kuimba kwa sababu ninaimba kila siku. Mimi ni mtumishi kanisani, kwa hiyo ninaimba. So kwamba nimeanza kuimba kwa sababu niliingia studio. Yeah, so sio kwamba nilikuwa nafanya mazoezi, jamani, ninaimba.
Okay. Okay, so utunzi na gharama zote za studio ni wewe mwenyewe ndio umefanya au kuna watu ambao wanakusupport?
Yeah. Utunzi, gharama za studio ni mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Wow.
Lakini ukija kwenye vitu vingine sasa huku mbele ndo kuna, yeah.
Support ya pale. So wewe tena unajihusisha na nini? Yaani mbali na kuwa tu mziki wa injili.
Mbali na mziki ni biashara tu hizi ndogo ndogo, biashara, mjasiriamali.
Okay. Lakini umesomea nini?
No, mimi nilisoma mpaka advance. Nikaishia form 6 and then nika drop. Nikaachana na kwenda chuo. Ya matokeo yalitoka, ningeenda lakini nikaachana na kwenda chuo kwa sababu ya, so nikaishia form 6 nikaingia kutafuta hela.
Yes.
Yeah.
Ah, na mpaka sasa hivi bado unatafuta hela.
Hela zinatafutwa tu. Hela zinatafutwa.
Ah, I see. Beatrice bana, okay. Wewe mwenyeji wa wapi by the way? Maana watu pia hicho kitu huenda pia wakawa hawajui.
Mimi ni mwenyeji wa Iringa, Makete.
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 Kuna baridi sana kule na Simiyu.
Sana. Ingawa sijawahi kwenda.
Okay. So wewe na familia yako maana wote mnaishi hapa hapa mjini?
Yeah, baba walikuja Dar muda mrefu. So tangu yani tumekuja, mimi nimejikuta niko Dar, ingawa nilienda kuzaliwa Iringa, lakini baba amekuwa Dar muda mrefu sana. Tangu 80 na ngapi huko nyuma huko.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa. Bwana, mimi naomba nikujalishe vizuri kabisa, nikujulishe tu kwamba niko na Bebe Luvanda ndani ya studio na hii ni Morning to Afternoon the Buzz Gospel on Saturday. Ni kwenye baadhi ya matukio mengi sana. Naweza nikasema hivyo. Unaonekana uko na Jackson Josh. Jackson Josh ni meneja wako?
Jackson Josh is my friend. Is my friend. Firstly nilianza kumsaidia kama backup.
Okay.
Nilikuwa kati ya crew yake, niseme washikaji wa karibu. So tukawa tunazunguka hapa na kule kwenye backup and stuff. Tunasali sehemu moja. Yeah, so mostly tuko pamoja mara nyingi. Yeah. So long.
Simple like that.
Yeah.
Sio manager, sio nani.
Though he is among of the very important people says katika issue yangu ya music.
Yes. Ila ni rafiki yako close sana.
Very close.
Hamna chochote ambacho kinachosemwa nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia wapi tena?
Yes.
Vikiwepo vitawekwa wazi.
Okay. Bado muda tu.
Vikiwepo vitawekwa wazi. Muda ukifika.
Si ndio? Okay. Bwana, mimi nilikuwa nataka bana ni tuzungumzie tu kidogo ile safari yako ya wewe kuanza muziki. Najua tumezungumza hapa, tumelukaluka vitu vingi sana, lakini nataka tu niambie wewe ulikuwa tu ile unajua kuimba au kuna mtu alikushtua, bwana wewe mbona unaweza kuimba? Na nakuuliza hivi kabisa kwa makusudi kwa sababu pia hata vile unavyoongea sauti yako iko very unique sana.
Okay.
Kama ningekuwa mimi ningekwambia bora ungekuwa mtangazaji, lakini wewe umeenda kuimba.
Okay. Yeah.
Right? Hebu naomba hapo niambie, wewe ulijikuta tu uliona tu kwamba unaweza kuimba?
Ninarudia sasa naona kama inakuwa wimbo. My dad is a pastor. Babangu ni mchungaji.
Okay. Yes.
So nimelelewa kwenye familia ya kichungaji. Nimekuwa nikiimba kuanzia kwenye mapambio ya familia mpaka mapambio ya kanisani. So mtu kwa sababu pia ninajulikana kwamba ni mwimbaji, unajua tangu mimi sijijui sasa, na nilikuwa ninajijua kwa sababu nilikuwa na msukumo wa kuimba kutoka ndani. Kwa mtu okay, unaimba, okay, imba, imba, imba. Okay, unaimba, unaimba, unaimba. Ah, kumbe ninaimba.
Yes. Yes.
Kwa na mimi kwa sababu napenda kuimba.
So tangu unakuwa ile.
Yeah. So tangu Sunday school huko, tangu nyumbani kabla hata sijaingia Sunday school sijui niseme tunaimba. Kwa nimekuwa nikiimba na nimejua ninaimba nikiwa ninaimba.
Uliwahi kufikiria siku moja utafika hapo ulipofika?
Yeah. I even dreamed of it. I always
Okay, hebu nieleze ukubwa wa dream yako ilivyokuwa mama.
Okay.
Unaonekana uko very strategic.
Yani unajua bana watoto watumishi wana mambo mengi. My dad kwanza baba ana maono ya watoto wake wote.
Oh wow.
Alipata nafasi ya Mungu kumuonyesha wanaye kwa namna tofauti tofauti. Kwa kila mtu ana maono yake, amemwandikia na anatuandikia anatuonyesha sasa unaona maono yako yako hivyo, umeambiwa ukifanya ulegevu hautakuwa hapa kwenye hii ratiba hii, lakini ukikazana ukampambania Mungu ukakaa na Mungu sawa, utafikia kwenye hizo target ambazo Mungu amekuwekea.
I see.
So na mimi kwa sababu nimekuwa ni mtumishi kanisani na nikawa naimba, mwisho wa siku Hichi kitu ni huduma. Kwa sometimes nina hizo visions, ninakuwa ninajiona humo, yani mimi najiona humo ndani. So hata mpaka unaota niko kwenye stage, thousands of people na minister, hata kama yani I see myself ministering na this is ministry.
I see. So Unajua hapo umeniambia kitu kimoja cha msingi sana. So manake yani unatembea kwenye vile vitu ambavyo baba yako pia aliviona juu yako, kwa sababu baba yako ni mchungaji.
Kama mzazi na pia ya.
Auoni kama vile inakufunga kwa namna moja ama nyingine, labda wewe mwenyewe pia unataka kupursue vitu vyako vingine, hata kama ni katika utumishi, kwa sababu yeye ameshakuwekea maono ambayo ulionayo.
Okay, uzuri ni kwamba nimelelewa kimwili na nikalelewa kiroho. So nina uwezo wa kuchanganua. Si mimi nina vitu vingi ndani yangu niseme. It's not boasting, it's not boasting, lakini mimi ni pia nina mtumishi kanisani.
Sio kuimba, eh.
Mimi ninajijua pia kwenye vitu vingine vya kidunia tu nikoje, labda kisocial, kama hizo si mambo za kutaka kuwa nani. Kwa hiyo katika habari ya uimbaji ninasimamia hichi kitu pia. Lakini kuna vitu vingine sio kwamba niko limited kwa sababu nimeambiwa nitakuwa sijui nina hichi basi mimi no, I'm multi-purpose. Yes.
Na unapiga pia keyboard, mama?
I'm learning.
Au unagusa gusa?
Yaani uliponiona ninaishia pale pale.
I say
Ukiniambia sehemu nyingine tutaanza
is okay, is okay aliyekushikisha kwa yale aliyekushikisha. Anasema huyu mtu anapiga keyboard au ni vile tu amekuza we gonga hivi, yani nataka ugonge hivi.
wewe acha. Yeah, lakini ninatarajia kujifunza zaidi. Natamani ku advance. Natamani ku advance.
Okay. Baada ya hii tutarajie nini, mama? Maybe inaonekana kama labda kuna project nyingi sana.
Vitu vingi.
Unajiona kule ukiweza kumaintain kubaki hapo hapo ulipo kama sasa hivi?
Good thing ni kwamba sifanyi kwa uwezo wangu. Ni Mungu ambaye yuko ndani yangu anafanya kupitia mimi.
Yes, good answer.
Kwa hilo ninaamini kama ameanzisha hichi kitu ndani yangu atakimaliza. Anajua jinsi gani atakiweka. Kama kimewekwa for the lifetime, anajua atakiweka kwa muda gani. Kama ni for the specific period of time, nita sustain katika hicho kipindi, kikiisha nahisi nitakuwa nina mission nyingine tena baada ya hapo. Lakini kwa sasa hivi ninaamini kadri nitakavyokuwa nina uwezo wa kufanya kitu nitafanya. So si guarantee kwamba no, lakini according to the mwito nitafanya.
Oh, wow. Okay. Wewe ni worshiper.
Yeah.
Okay, na kanisani kwako ni wapi?
Mimi kama nilivyokuambia babangu ni mchungaji. So nimekuwa huko, lakini baada ya pale kuna namna nimekuwa nimetoka pale. Kwa sasa hivi niko sehemu nyingine. Yeah.
Okay. Hapo ndipo unapohudumu. Ah, okay. Right, bana, in case kama ukusikiliza wimbo, mimi ningeomba tu tuweze kurudia ili kwamba uweze kusikiliza vizuri. Wa Bebe Luvanda unafahamika kama Atanilinda. Tutakaporudi tutakuwa tunamaliza tu vitu vichache tu kumhusu yeye, alafu tunakuwa tumefanya close up ya siku ya leo. Bebe Luvanda hii hapa hivi, Atanilinda. Na kwa sababu yeye yuko hapa, itakuwa better zaidi kama tukiimba.
Sema atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana, atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana, atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, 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 jicho lake likinitazama.
Yes, mama, naomba tuendelee.
Hey. My foot shall not be moved. He who keeps me will never sleep. My foot shall not be moved. He who keeps me will never slumber. My foot
Bebe Luvanda, na huo ndio wimbo ambao upendwa sasa hivi mjini. Mimi nasema new upcoming in town. Hivi tangu unakuwa ndio sauti yako iko hivyo hivyo kweli?
Nahisi siku hizi inakuwa soft.
Kweli?
Yeah. Inakuwa soft. Mwanzoni nilikuwa nikiongea hata kwenye daladala natoka shule, hata darasani.
Acha basi haya.
Yaani lazima mtu ageuke. Kama kwenye daladala hizo experience nimezipata nyingi sana.
I say pole.
Watu wanageuka fu mpaka ash.
Ah.
Lakini sasa hivi ni soft, very soft.
Hiyo soft.
My voice is very soft.
Ushie kufikia hatua labda ukatamani maybe mimi naanza kutumia mayai, maji ya moto, asali. Ushafikia hiyo time?
Yaani nilishawahi kuambia hizo mpaka mamangu alikuwa ananipa mayai.
I see.
Mamangu alikuwa ananipa mayai.
Sasa aliona huyu mwanamke huyu.
Unaongea kama mwanaume wewe vipi? Lakini nilikuja kuithamini baada ya kuona huduma iliyo ndani yangu.
Of course, yes.
Ndio nikaiona kumbe hiki ni kito. Lakini ukinileta kwenye ule ulimwengu wa wananchi, kwangu mwanzoni ilikuwa ni changamoto. Lakini baadaye nikaanza nilipokuja kujitambua, I was proud of it. Nikaanza kujipenda hata ninavyoongea.
Okay.
So nikaanza kuvutika na sauti yangu mwenyewe.
Yes. Yeah, na unaongea vizuri sana.
Mimi naipenda sauti yangu.
Yes, yeah.
Na baadaye nikaanza kupenda mambo ya journalism, kwa nikajikuta nikaitumia sauti yangu kama silaha. Ni sauti yangu ni I love it.
Wow. Ambapo hapo awali umenieleza kwamba ni kuhusiana na elimu, umeishia tu form 6 then ukadrop. Una mpango baadaye wa kuendelea kusoma?
Yeah, nina mpango. Nina mpango.
Mpango upo, sogelea microphone tafadhali.
Nina mpango wa kusoma.
Maana kwa sababu ushaingia kutafuta hela mama.
Yeah, na. Mpango upo. Unajua sometimes hivi vitu bwana. Ila mpango upo. Na mpango ni mpango.
Na unaenda na okay, ni kama mpango upo. Unatamani kwenda kusoma vitu gani?
My very biggest dream was just to be a journalist.
Yeah, wow, that's great.
Yes. Na uweze amini nilikuwa na target zangu za huko mbele, lakini sasa ndo hivyo. Nilikuwa natamani sana kufanya kazi na BBC.
Okay.
Nilikuwa nikiona vile kina Salim Kikeke, nikasema wow, I'll be there one day. Lakini sasa vitu ni vitu, so still nina hicho kispirit ndani.
Yes. Yes.
Though I don't know.
Na kuona wewe unakosoa kosoa pia na baadhi ya video mama.
I don't know.
Ah.
So let's watch and see.
Ehe. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho unaona kwamba ndio unachoweza ukakifanya.
Nilikuwa vizuri pia kwenye uchumi. I used to like napenda kufanya kazi za kijamii. Mimi napenda kufanya vitu ambavyo vitanifanya hata kwenye maisha yangu ya kawaida.
Sana. Yeah.
Mimi ni mtu ambaye napenda kusaidia, napenda kuhusika na jamii. So kitu chochote kinachohusu watu, kutoa taarifa, kuhusika na watu, I think I can naweza kufanya. Pia nilikuwa napenda uchumi, kwa hiyo nahisi
Okay. Popote pale kambi.
yeah, ila yeah.
Right, bana, huyu ni Bebe Luvanda na ni kwa kuelekea mwisho mwisho, kwa tunaelekea mwishoni. Mimi nataka kujua huu wimbo umefanyikia wapi? Nani ambaye ameproduce huu wimbo?
Huu wimbo umefanyikia GCC studio, iko pale Kigogo TAG. Producer anaitwa Simo Beats.
Okay.
Kote ukimsearch Simo Beats anapatikana. Umefanya na kina brother Andrew, yeah. So studio ya audio imefanyika huko, lakini video nimefanya na Ezra Studios.
Aha, okay.
Wao wana production, wana na production zote, wana kila kitu.
Okay.
Kwa Ezra Studios ukisearch hicho kitu unapata.
Mimi naomba tu nikazie, in case kama hujausikia huu wimbo itakuwa beta sana kama ukitafuta nafasi ukaenda ukausikiliza. Ni bonge moja la wimbo, yani ni wimbo fulani mimi nimeusikiliza several times and I was like wow, I say huyu mdada anakuja na makasi ya ajabu huko kwenye gospel.
Hata mimi nimeusikiliza. Yeah. Mungu mwema, Mungu mwema sana.
Haujawahi kufananishwa na mtu yeyote kwa namna ulivyo na sauti yako?
Mimi mwanzoni kabisa, yani title yangu ilikuwa ni Bahati Bukuku.
Wow.
Na nilikuwa nina nyimbo zangu. Zile sijui za Waraka wa Amani, sijui Agano Langu na Mungu, Yesu bado nakumbuka Yesu, agano la moyo.
Upo huko huko nakuona. Yes.
So nilikuwa Bahati Bukuku mwanzoni. Kabla sijawa Bebe.
Afu na unaweza kuitwist sauti yako mama.
Acha.
Bado najiuliza kwa nini ile kuitwa ule dada mwenye bass na nini, na hiyo pia kwa nickname yako by the way.
Yani ukitaka kumpata huyu dada, unayemwona hapa shuleni, hata leo tu, yani hata kanisani, hata kwa marafiki zangu.
Hata leo shuleni au hata leo?
Yule Bebe umjui? Mfupi hivi, ana sauti zito zito hivi, yule dada mfupi hivi. Kwa yani mfupi, sauti zito zito. Unanipata. Na hata YouTube unaweza sijui ukanipata ukisearch hivi.
Ah, no, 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 come on.
Kwa hiyo ni mfupi mwenye sauti nzito. Bebe.
Wow. Kwa mimi ninavyokuona mimi, lakini mimi naona kama una muda mzuri sana wa kwenda kufanya vitu vikubwa sana kwa upande wa gospel kwa namna ulivyokuja.
Yeah.
Umeona, ni kwa sababu kwa namna tu ya wimbo uliokuja nao. And I think hii ndio inaweza ikawa sijui ndio style yako tu na wewe ndio ukaja huku.
Unaweza nyimbo zitakuchangamka na nini, kwa sababu bado hatujaona vitu vingine ukiachana ile kele na nini.
I can. Okay. Mimi napenda kuabudu nyimbo hizo za slow. I'm a very good worship and sing. Lakini kwa nyimbo zinazokuja zipo hadi kuna hadi za kurap, ndugu yangu.
Wow.
Ko just zipo za kuchangamka, za kushekisheki, sijui kufanya.
I see.
Unajua mbali na kuwa mtumishi ni msanii pia, eh? So tuna twist sometimes.
Okay.
Ko zitakuwepo za aina zote.
Okay.
Yeah.
Na hiyo ni lini?
Soon after nikiridhika na hii, baada ya muda fulani mipango ikikaa sawa, tunaachia nyimbo nyingi. Kwao ni mfululizo wa hivyo vitu.
Wow. Okay. Hebu naomba uniambie tu mapokeo yako yalikuwaje baada ya kuona mbona wimbo unazidi kwenda hivi na vile na vile na vile.
Okay.
Wewe ilikuwaje kwako?
Kwanza I was thankful, I'm always thankful. Mimi namshukuru Mungu kwa kila hatua sana. Kwa hata mwanzoni ilivyokuwa mimi niliona vizuri tu. Sasa hata bro Ambwene alinisurprise kwa kweli, na najua ni Mungu mwenyewe, tukufu kwa Mungu. Asante kwa bro. Yani mwanzoni pia nilikuwa ninaona okay, this mimi kwangu ilikuwa ni step music kwa sababu sikuwa natari, mimi nilijua ile ni nyimbo ambayo itaenda kuhudumia watu. Kwa hata kama wangepata watu wangapi, nilikuwa najua kwa sababu I do this for God, so Mungu mwenyewe ataifanya.
Yes. Yes.
Kwa hata baada ya pale nilishangaa tu siku nimeamka nashangaa mbona followers wanaongezeka Instagram.
Yes.
Kuna nini?
Yeah.
Unajua mimi sio mtu mzuri sana kwenye hizo mambo pia. Mpaka nikaangalia kuna okay, kuna mtu amenipost.
Yes.
Nani amenipost?
Yeah.
Kwa kuja kuangalia hizi tags tags huko sijui madude gani.
Yeah.
Ndio bro amenipost bro. Kana okay, imekuwa hivyo viral. So, okay.
Wow.
Kaenda YouTube naona namba ina increase. Nikasema okay. So
Usitaki kuniambia kwamba mzee hakushtuka baba yako kwamba aliona hivi ndivyo kwa sababu nilikuwa navyo kwenye maono hivi nilikuwa navyo, nilikuwa najua mwanangu kwenda mbali kawaida sana hii.
mchungaji yule bwana mambo ya smartphone huko. Sio mjanja sana. Si unajua wachungaji hata zile kuangalia ni
I see.
yeah, so mjanja sana.
Lakini family wanajisikiaje by the way?
They are, uzuri unajua sijui watu wa imani hawa.
Najua wamekuona unaimba so, lakini mpaka kufikia this peak ni good position by the way.
Yeah, they are always wao wanafurahiaga hata nyimbo zangu ambazo hazijasikika huku mtandaoni. Babangu kwanza ni shabiki wangu namba moja.
Wow.
Ananipenda kama mhudumu kwa kweli.
Tayari wale daddy's little daughter.
Yeah, I'm daddy's girl, man.
Yeah, I see.
So familia yangu nzima, hata mama yangu anaimbaga nyimbo zangu, hata mimi nimeisoma ile nyimbo. Kwa hiyo yani they are proud of me, wanafurahi, wanamtukuza Mungu, wananiombea, wanamtukuza Mungu, wanafurahi. So
Wow, that's really good. Mimi na wakati tunaenda kufunga nataka tukuze swali tu la kawaida. Bebe ni mtu wa namna gani? Ili hata mtu ambaye amjui, hata kama akitaka kumuita, akitaka kumnanili, kuongea naye asione shida. Yaani wewe ni mtu wa namna gani?
I'm charming, very charming.
Hiyo moja.
Yes. Mimi ni mkarimu, sijui kujisifia hivi ni vizuri.
Yeah, inakaa poa sana sana.
Yeah, mimi ni mkarimu, mimi sipendi kuumiza watu.
Yes.
Sipendi kuumiza watu, napenda kufurahi, napenda kufurahi. Sipendi kero kero, napenda kufurahi. So mara nyingi huwa najitahidi sana kufurahi. Sio kujitahidi, yani ninajikuta ninafurahi, napenda kufurahi.
Wow.
So mtu anayeni approach, ni approach kwa adabu tu vizuri. Kwa adabu. Napenda adabu pia kwa sababu sipendi kumvunjia mtu heshima.
Yes.
Kwa huwaga napenda pia mtu aniheshimu.
Yes.
Ukinivunjia heshima naweza lakini okay, why? So ukija kwa adabu tutafurahi sana.
Oh yes. That's good. Bwana, mimi nimekuwa na time nzuri sana na wewe. Sawa, nimefurahi sana kuwepo na wewe Bebe.
Thank you.
Japokuwa jina lako ni Beatrice.
Yes.
Mdada mwenye sauti yake bwana.
God is good.
Wow, bwana mimi nimefurahi sana kuwa na wewe na nipende kukuambia bwana, mimi nikutakia kila la kheri. Umeona, labda tu ufunge kwa kuambia bwana watu watarajie vitu gani zaidi. Tumeshazungumzia ma hip hop manini manini, naomba wazungumzie wewe mwenyewe wakati tunaenda kumaliza kabisa vikubwa zaidi, na waendelee kusupport kupitia wapi na wapi, nyimbo inapatikana wapi, majina yako ya Instagram wapi, naomba utaji kila kitu hapo.
Okay. Natumia Bebe Luvanda in all social medias. Kwenye social media zote, social networks, I don't know.
Yes.
Natumia Bebe Luvanda. Kwa kama ni Instagram tu utaka kienda scroll Bebe underscore Luvanda.
Okay.
Yeah, huku kwingine ni Bebe Luvanda, Bebe Luvanda, Bebe Luvanda. Yeah, na natarajia kuachia nyimbo nyingi tu mbele. Kwa hiyo waendelee kusubscribe. Jamani, wa subscribe YouTube jamani.
Yes, eh.
Watu wana view, wana like, lakini sasa wa subscribe.
Yes. Jamani, hizo subscribe tunaziomba.
Jamani, subscribe jamani.
Subscribe zinahitajika.
Kwa kweli, kwa sababu Bebe Luvanda.
Jina ni hilo hilo.
Wana support pia ile kupitia ile subscribe ina support sana.
Okay.
Sana. Ile ndo support kubwa.
Kubwa, I know.
Yeah. So kwa sasa hivi hivyo. Lakini nyimbo zinakuja, wajiandae tu.
Na kwa mfano wimbo unaweza kuupata wapi?
Audiomack, YouTube, Unapatikana.
Okay.
Yeah.
E bwana, we kama huja usikiliza huu wimbo, nirudie tu kukazia, unaweza ukapita katika hizo digital platform ukadownload, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu utakuwa pia umehusisha pia kusupport ile huduma ya mtumishi wa Mungu hapa na zile stream, ila ukistream inakaa poa zaidi mimi naona. Kwa hiyo ukipita pia YouTube, jina ni Bebe Luvanda, Instagram na kila mahali popote pale. Mimi nadhani tumemalizana na Bebe Luvanda na wimbo ndo huu hapa hivi, Atanilinda. Right. Mimi sina kitu cha kusema zaidi Bebe Luvanda, thank you for your time.
Thank you.
Na ndio tu tumemaliza namna hiyo. Tunaweza tukaimba tena wakati tunamaliza mama.
Yeah.
I love this song. Let's worship.
Okay.
Okay.
Ah, hey. Kasema atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana, atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana, atanishauri na kuniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, ataniongoza huyu Bwana, jicho lake likinitazama, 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 jicho lake.
Right, sisi ndo tumemaliza hivyo bwana. Tuna tena la ziada. Shukrani sana for your time mama. Hapo tutaendelea kuongea hapo baadaye baadaye. Right. Bwana, kama ulikuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye The Buzz Gospel on Saturday, naomba nikushukuru sana. Inayofuatia sasa hivi ni Top 10, inakuja kuhesabiwa na Krypton Cliff Base. Kwa hiyo endelea kukaa hapo hapo, usiondoke.